Bwana Yesu asifiwe. Tulilala hapa kwa
Neema ya ajabu kupaa kwa damu na Bwana Yesu, kujua Yesu wa msalaba.
Tusiwe watu wa kulipisha kisasi. Lakini unapopiganiwa na Mungu, maisha ni mazuri nywe. Unapopiganiwa na Mungu, hauna saa yoyote na hata na uzito wowote katika roho yako. Kila siku roho iko safi, maana Mungu ulimwacha akae ndani. Tukubali kupiganiwa na Mungu. Sema amen. Na tuheshimu roho wa Mungu. Hata roho wa Mungu anaweza kunena kwa mtoto. Ni roho wa Bwana amezungumza. Wacha roho wa Mungu wanene. Hata usikatishe mtu maombi. Unapoona mtu anaingia katika maombi, wacha aombe. Maandiko yanasema ombeni bila kukoma. Wewe ni nani unakuja kuniambia wacha kuomba usiombe, nyamaza, nyamaza, nyamaza usiombe? Are you my God? Are you my God? You are not my God. Just quiet. Sikiliza sauti ya Mungu. Najua Wakristo wa leo tunakosa kupiganiwa na Mungu ni kwa sababu hatuombi. Tumemwekea hata na Mungu limit ya maombi. Nitaomba hao, asante Yesu, asante Muhammad, asante Yesu, amen. Umekaa chini na unataka upiganiwe na Mungu. Na bado anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, kwa kuwa hawezi kujisifu. Ni wewe ndio unastahili msifu Mungu, na utamsifu Mungu katika vitu vingi. Kwa kumwimbia ni kumsifu, na hasa katika kuomba mpaka usikie umepenya ndani, bado unamsifu Mungu, unamtafuta. Basi mwenzako anapokukatiza, basi pale sio vizuri. Wacha neno la Mungu liwajibike. Sema amen. Wacha tuishi katika neno la Mungu. Wacha tumuombe Baba aliye juu mbinguni atutetee. Wacha tusimame katika vita vya Yesu Kristo, yaani vita vya kiroho. Vita vya kiroho hamna wakati hata wa kubeba mwenzio. Siku zote ukimwona mwenzako unamwona ni dada yako. Hata ukimwona changara ni dada yako. Hata ukimwona afai ni ndugu yako. Hata ukimwona astahili ni maskini, that's your sister, that's your brother. Wacheni Mungu atupiganie. Sema amen. Tunakosa kupiganiwa na Mungu kwa mambo yetu. Tunakosa kupiganiwa na Mungu ni kwa ajili ya maneno yetu. Mdomo tunatamka haraka, tunatusi haraka. Wewe ni mwepesi. Je, Mungu angelikuwa kama wewe, kwamba Mungu ni mwepesi sana kwa kukupatia punishment, si watu wengi tungekuwa tumekufa, si wengi tungekuwa tumeshafa. Lakini siku zote Mungu anatupigania. Hata angalii makosa yako ambayo umekosa, angalii kutamka kwako jinsi umetamka, anaangalia tu kwamba huyu ni mwanangu, licha amekosea leo, ninajua kesho atarekebisha, ninajua kesho atanitafuta. Na ndio maana kwamba tumekosea Mungu, tuko mahali hapa kumtafuta Mungu, tuko mahali hapa kwa ajili ya kumuomba Bwana, tuko mahali hapa kwa ajili ya tupiganiwe, tuko mahali hapa kumtafuta Mungu katika mawazo tuliyo nayo mazito, katika mioyo zetu zimebeba mambo mazito, moyo wetu umekata tamaa. Lakini siku ya leo maandiko yanasema vizuri, wacha tupiganiwe na Mungu. Usikubali ujipiganie peke yako, usikubali upigane na shetani. Wacha Jehova akupiganie ile hitaji unayohitaji, wacha Mungu akupiganie yale mawazo ulionayo mazito, wacha Mungu akutatulie ile shida ulionayo, wacha Bwana kuondolee vilivyo ulivyo navyo, wacha Bwana kuondolee. Waliopiganiwa na Mungu hakuna wakati waliaibika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningekuwa mtu wa kulipisha kisasi, ningekuwa nimelipisha kwa watu wengi sana, ningekuwa nimelipisha kwa watu wengi. Maana napoangalia ni kwa sababu Mungu alinitoa pale, akaniambia nimekutoa katika vita vya kupigana vya mwili, vya damu na nyama, nimekutoa pale.
Nimekuweka katika vita vya kiroho. Pigana na mwovu shetani, wacha Mungu akupiganie. Basi iliniweka mimi nisimame katika neno la Mungu, wacha siku zote anipiganie. Sema amen. Ndio maana hata ukinikosea leo, kesho nitakuchekea. Sema amen. Hata ukinikasirisha leo, kesho ninafurahi na wewe. Ukileta chakula tunakula na wewe nikifurahi, kwa sababu najua vita si vyangu, anayenipigania ni Mungu. Hata ukinikomolela, asema komolela na wewe unanikomolela na hapa, na Yesu naye anaangalia na hapa, anakuangalia vile unafanya, anasema unafanya kazi ya bure, maana huyo ni wangu na mimi nampigania. Sema amen. Sasa ni vizuri kupiganiwa na Yesu. Hautababaika na chochote. Hata maadui wakikuja wamejipanga, jinsi wanavyoida roho yako wakumaliza, hawatakufikia. Ni kwa sababu unapiganiwa na Yesu, ni kwa sababu Mungu anakupigania na ameweka kituo ndani mwako, hakuna vile wanaweza kukufikia. Shikeni Yesu katika neno la Mungu. Sema amen. By the way, God, Mungu ni mzuri sana. Mungu ni mzuri. Ukikubali akupiganie, imagine Mungu atakupigania. Ni ile tu umechukua sehemu umempatia, sehemu ya moyo wako. Na huu moyo lazima uwe moyo mliobolanga, uwe moyo mserezere. Moyo yeah, moyo mserezere. Mlogola bora mserezere. Yaani moyo msafi ama moyo mweupe. Basi Kristo atakaa ndani yako na vitu vyote vitaenda sambamba kulingana na vile wewe unahitaji. Na hapo ndo penye nilijifundisha neno la Mungu, nikaona umbali nimetoka na umbali nimefika umegharimu mkono wa Mungu, ambapo ingelikuwa ni yangu mwenyewe ningelikuwa ninajipigania, basi kwamba leo hii hatungelikuwa kanisani. Maana wewe ungelikuwa unaona yule mchungaji mwenye anapigananga na watu, yule mchungaji mwenye anarudishananga na watu, basi naonanga ni vyema unitusi na basi mimi ninyamaze kimya, maana yuko yule anayenitetea. Unapoteta nami naye anateta na wewe. Niko na yule mtu anayenishughulikia, niko na yule mtu ananiambia usichoke, wewe amka, wewe uende, hata usione aibu yoyote, hata licha wamesema nini, maana mimi ndio ninayekupigania, maana mimi ndio nimesimama na wewe, na mahali pale najitia nguvu, ninajua kwamba sio mimi, kuna yule anayenitetea, kuna yule anayenipigania, kuna yule amesimama na mimi, kuna yule ananiwezeshea, kuna yule amenishika mkono. Dada yangu usiogope, ndugu yangu usiogope, usikate tamaa. Kuna Mungu juu mbinguni, kuna Mungu juu mbinguni, anakutazamia, atakupokea, atakutetea. Haleluya! Sema amen. Mungu yuko kukupigania. Usione kwamba sasa mimi siwezi. La asha. Wewe wachia Bwana Yesu. Zile mizigo uko nayo mwachie Mungu. Umekata tamaa kwa vitu vingi, hizo zote wachana nazo. Wacha mtetezi wako yu hai, atakutetea siku zote, yeye anakupigania. Acha unapolala, wewe umelala na uzito wote, unapolala yeye tayari ameshakuushisha. Wewe umekufa kisiri, asubuhi umeamka umeona nuru. Shukuruni Mungu, shukuruni Mungu. Sema amen. Anatutendea mambo ya ajabu. Mambo ambaye Baba anakutendea ni mambo ya ajabu. Uende ulisafiri umerudi, ni mambo ya ajabu. Bwana amekuwezeshea, si jambo la kawaida. Wengi wameisha barabarani, wengi saizi wako hospitalini, lakini kwa sababu ya neema ya nafasi ya Mungu kutafuta, na ndiposa uko mahali hapa siku ya leo, ili ya kwamba Bwana akuzidishie ile neema yako na maombi yazidi kumfikia Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa, Bwana yu nawe, atakutetea. Sema amen. Usife moyo, songa mbele, Mungu yu pamoja nawe. Wacha tutetewe na Mungu. Ni biashara, Mungu atutetee. Mwachie Mungu. Wacha kwenda kutafuta madawa. Nitauza kazi yangu na madawa, nitafungua huduma wangu na madawa, nitafanya jambo hili na madawa. Yaani wewe umeweka madawa mbele, badala ya kumweka Mungu mbele, wewe umeweka madawa mbele. Madawa.
Hazitakusaidia chochote. Madawa hufika mahali inaisha nguvu. Madawa hufika mahali hata nyumba inaweza kuchomeka. Umewahi iona Biblia ikichomeka hata moto inawaka? Mara nyingi tunatetewa, maana Mungu anaangalia neno langu sitakubali lichomeke. Huenda linaweza kuchomeka kijipengele vya kidogo tu kando, lakini neno halisi haliwezi kuchomeka. Ni kwa sababu lile neno na upako ambayo Mungu ameweka kituo. Wacha na wewe upiganiwe hivyo, wacha maneno yawe nje, lakini ndani ya moyo wako unamwongojea Bwana, unamwongojea Jehova. Wacha uchafuliwe nje, lakini moyo wako unamtukuza Mungu. Wacha uchomwe nje, lakini imani yako iko kwa Bwana. Wacha uraruliwe mavazi yako, lakini roho yako iko ndani ya Bwana. Haleluya! Yes. Hey. Wacha tupiganiwe na Kristo. Ulalonda kumwami unamenya naye ulasangala mnono nokumuyanziza muhuliri msubiri Yesu ulasangala muye nokumusubira. Wacha Baba atupiganie, tumwamini Yesu tu. Jambo kubwa ni tumwamini Kristo, tupiganiwe na Baba. Sema amen. Waliopiganiwa na Baba nyuso zao siku zote zinameremeta. Hata alale njaa anameremeta. Bwana Yesu apewe sifa. Hata watu walishona manguo mazuri mazuri madisemba, lakini yeye yuko anapiganiwa na Baba, penye inatoka siajui. Sema amen. Kwa sababu Mungu anakupigania, Mungu anakutetea. Mara nyingi nimekuwa nikisema nguo zangu zinaibiwa, lakini si Mungu amenipigania. Watu wametoka kule wananiambia, mchungaji, vaa nguo hii. Hakuna wakati nimekuwa uchi, hakuna wakati amewacha nimelala njaa. Unapata ninapiganiwa na Baba. Anasema kwamba mwanangu, wewe kubali upiganiwe na Mungu, hakuna wakati utakosa, maana siku zote atawachilia. Ile gala litajaa unga, ile ndoo litajaa unga, ile gala, ile mkebe litajaa mafuta, maana anawachilia, anamimina. Ni kwa sababu unapiganiwa na Baba, ni kwa sababu anakutetea, ni kwa sababu anakufunika. Hata inapofika wakati wa shule unapata skuli fees imepatikana, ni kwa sababu unapiganiwa na Mungu. Haleluya! Sema amen. Unapopiganiwa na Mungu kuna sehemu kubwa sana, ni kipengele kubwa nzuri zaidi. Mkono wa Mungu unakuwa uko juu yako na wala hautapungukiwa na kitu, maana siku zote umemtegemea Mungu. Hata katika kuomba unapata Bwana ametenda. Sema amen. Umeamuka ukisema leo hujiwezi, lakini Mungu anakuambia ntembea katika jina la Yesu, maana si wewe bali ni pumzi niliyepuliza kwa Ezekieli alipoambiwa aende akapulize akaweke pumzi kwa wale kwa zile mifupa mikavu. Kwa hivyo kuna mambo mengi tunapiganiwa na Baba. Tunapomkubali Kristo, yeye anatupigania. Wacha kuangalia maisha yako ni ya shida, wacha kuangalia kwamba sina chochote, na tusiwe tunapenda. Unajua, mimi huwa ninafurahia kitu kimoja hivi, na ndiposa Mungu akupigania fundi. Wacha kusema, nataka kuwa mtu wa kulialia. Mimi ukianza kulia, mimi naudhikanga sana. Ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme,
Pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme.
oh, mwana wa mfalme, mwana wa mfalme.
Pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme.
Mtu aliyepiganiwa na Mungu sio mtu wa kulia. Unless ulie ni kwa sababu ya maombi ya kwamba unahitaji Bwana rehema za Mungu zikushukie. Lakini wakati mwingine nikawa nina watu wanatubu na nikawa ninapita mahali hapa katikati nikiangalia jinsi vile watu wanatubu, lakini ninapofika mahali pale mtu anatubu mpaka anatoa machozi, anasema Mungu, mimi nataka nyumba kama fulani. Kwa nini Mungu mimi? Hapana, hiyo sio maombi, ni kelele kwa Mungu. Mtu ambaye anapiganiwa na Mungu Ni mtu siku zote mdomo wake ama kinywa chake, yeye unena mambo ya shukurani, yeye unena mambo ya sifa, yeye unena mambo ya kuinuliwa, yeye unena mambo ya kubarikiwa, aneni mambo ya kulia. Angalia, hata mimi nimeomba, hata mimi hata sina nini, oh, hata sijui mimi nini, hata sijui nitafanya aje, hata sijui mimi nitaenda wapi, hata sijui mimi nitafanya nini. Hapana, wewe unakwani wewe unaombanga Mungu gani? Jipatie nafasi na Mungu. Hii ya kusema sijui nitafanya nini, mpe Mungu nafasi. Wewe ndio yule ambaye unaendanga hauna saa kutafuta Mungu. Wakati watu wameingia deeply kwa maombi, wewe kazi yako ni kuangalia. Wewe unakuja tu unaomba, unaomba tu, ushatubu, umemaliza, huna nafasi ya kuomba. Ndio umetubu dhambi zako, yaani umefanya wiki mzima. Maana maandiko yanasema hasa kwa kutembea, hiyo ni dhambi. Maana umetembea kwa barabara, huenda imemaliza watu wengi, damu imemwagika kwa hiyo barabara, lakini wewe umetembea, umekanyaga, hata licha na gari. Tunaambia kwamba tuwe watu wa kutubu. Mwambie Mungu tusamehe, tumekanyaga katika damu iliyomwagika, damu ambayo wengine hazina hatia yoyote. Macho imetazama, mdomo umenena, wewe umekuwa tu ni mtu mimi ni wa kulialia, bali wewe ni mtu wa kulialia. Au nako siku ile unakuja unasema Mungu, we are dance for me, we are dance for me, we are dance for me, we are dance for me. Hallelujah, you are dance for me. Hallelujah, we are dance for me. I salute you, Jesus. I salute Jesus. Oh, I salute Jesus. I salute Jesus. Hallelujah. I salute Jesus. Hallelujah. I salute Jesus. Yani uko tu mshibera. Mtu uko mshibera. Wamenye nurira. Hata upatiwe 50,000 bado wewe utalia tu. Na usipojua kujitunza utalia tu. Hata upatiwe milioni bado utalia tu. Bado unakuja, sijui Pastor Chilande, sijui hata niko na milioni, maana hata hutakaa chini, unawashwa tu. Unaumwa kwa sababu wewe ni ukulia. Sijui hii pesa niko nayo. Sijui mimi nimepanga hii, lakini sasa sijui na shamba na hii kweli nitafika kweli? Sijui hata kama na gari kweli mimi. Yaani wewe hauna wakati wa kujipanga na Mungu. You don't have a time with your God. My sister, my brother, you are supposed to pray. Tafuta ushirika wako na Mungu ulio sambamba. Bwana Yesu apewe sifa. Ushirika wako na Yesu ni sehemu kubwa ya Mungu kukupigania. Lakini hizo sehemu kama huna, je, nani atakaye kupigania? Nyina wo, tata wo, mbozo wo, mwabo wo, habula. Wacha Mungu akupiganie. Hata mke wako atakupigania, hata bwana yako atakupigania. Bwana anaweza kuwa nazo na wewe kama hujui kujipanga, hauna wakati wa kuenda mbele za Mungu, lakini mdomo baba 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 baba. Achaneni tupiganiwe na Mungu. Mimi hufurahia Mungu. Tukimpa Mungu maisha yetu na moyo wetu na tutembee katika msingi wa neno, hakika Mungu anatupigania. Na kuomba bila kukoma. Usio unapoona mtu anaomba, wewe unaenda unamgonga. Labda huyo kesho anaweza kukuokoa, anaweza kukutoa mahali pale palipo pazito, lakini wewe unataka kumgonga wakati anaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu bado utasema Yesu anakupigania. Na labda huenda hiyo maombi ilikuwa ni maombi ya kukufungua wewe, lakini umemkatisha usiombe. Ilikuwa ni maombi ya kukujaza wewe, umemkatisha, umemwambia asiombe. Mpendwa mtu wa Mungu, ukitaka kuomba mpaka saa 6 ya usiku, omba. Licha moyo umefunguka, umepata breakthrough, just pray, continue, just pray. Maana maombi ndio inakusimamisha. Bila maombi hata nisimame mahali hapa, unabii siwezi kutoa kabla sijaomba. Itakuja tu.
Itakuja tu pasipo kuomba na pasipo kujinyima. You cannot. You are supposed, hata mambo mengine huwa unaangalia, unalia, hauna wakati wa kufunga na kuomba ili ya kwamba Mungu aweze kukupigania. Uko na wakati to eat too much, eating too much. Huwezi piganiwa na Mungu. Wakati mwingine jinyime, wakati mwingine jitolee, na hata wengine hata kutoa. Kuna mtu anaweza, nashukuru sana, kuna wamama hapa, kuna wamama mahali hapa, hata ukiangalia wao ndio wako mstari wa mbele. Kuna wamama wengi wajaajiriwa hapa, na hawa mama hufanya kazi ya kufua vibarua tu, lakini ukienda hapa kwa tithe yao wako 100%, wao wanatoa kwa uaminifu wao, na ndiposa hiyo kazi zao hazichelewi za kufua. Lakini wewe unaweza pata, mtu anasema kwamba ninapata 30,000 ya nini nimtolee Mungu? That is not, that is nitoe Mungu, nitoe aje? Ndio maana utabaki ukilia. Mungu anasema acha ukipata shilingi 100 ya Mungu ni 10, 10 bob. Wewe hata kama niko bahasha ni 10 bob. Mungu atajua kweli huyu ndugu ama chochote ili ni anapata na ameweka. Tuone kama hiyo kilio haikitaisha. Uone kama hiyo kilio hautaondolewa. Lakini wewe ushapata budget ya kwako namba, Mungu atakujanga baadaye. Alafu nataka upiganiwe na Mungu. Vaye Nyasaye wina. Ni Mungu gani huyo? Utabaki ukilia tu. Bwana, oh, memuluchendo chendanga. Oi memuluchendo chendanga. Oh, memuluchendo chendanga. Amba wonyane bose. Oh, memulisala sala. Baba memulisala sala. Baba memulisala salanga. Amba wonyane bose sala. Wacha tusaidiane maombi. Nikisikia kwa ile kona kutika darara, nasema yes, fanya kazi nabii. Nikisikia kona ile nasema ndio, liko sanda libalaisha, fanya kazi. Nikisikia hapa katikati nasema yes, rabii sema kotima linaisha ninaye. Nikisikia mahali pale nasema yes baba. Na kwa sababu huwezi jazwa na Roho Mtakatifu. Unajaribu hata unagonga watu hapa, lakini huwezi jazwa na Roho Mtakatifu. Haujawacha Baba akupiganie. Haujafungua maisha yako kwa Mungu. Haujafungua kile kidogo uko nacho umpe Mungu. Na unataka Mungu awe na wewe. Unataka Mungu anipiganie. Eh? Msafuli, si ni baba ananipiganianga? Si ni baba ananipiganianga? Sasa mimi nikujanga tu nikwambianga, ni baba ananipiganianga. Na hakuna kenye unatoa. Baba ananipiganianga tu. Baba ni wewe, hakuna kenye unatoa. Kesho wanasema, kwani mimi niliumbwa aje? Kwani Mungu hukuniona vile mimi nilikuwa tulifinywangwa tu wote. Tulifinywangwa tu wote. Tulifinywangwa wote. Sehemu yako. Ndio maana Roho wa Bwana hawezi shuka. Sema amen. Roho wa Mungu hawezi kushuka. Utapiganiwa na nani? Mungu anampigania yule mtu amefungua roho yake. Na hata katika sehemu yake anafanya nini? Anasimama kwa Mungu. Maana si yangu. Itakaye kutetea ni nini? Itakaye kupigania ni nini? Hata ikiisha anafungua mlango mwingine. Ile hazina yako unatoa, Mungu anaikumbuka. Sema amen. Wacha kuangalia hiki ni kidogo siwezi. Sasa hata watu wengi unajua wanapendanga kujitetea na askofu. Bishop amesema. Si hata bishop anajuanga sifanyangi kazi. Si hata bishop anajuanga tu mimi napatanga pesa kidogo. Si hata bishop anajuanga tu niko na shida. Hapana. Mtu wa shida. Hapa kuna shida hapa. Unaangalia hapa kuna mtu wa shida hapa. Hebu angalia kama ni mtu wa shida. Hello? Shida na uko na tumbo mzuri au kuli na pipe. Bwana Yesu apewe sifa. Shida gani na unavaa nguo mzuri kutoka juu mpaka chini? Hello? Bwana Yesu apewe sifa. Shida gani ulio nayo? Enda hospitali ndio ujue vile watu wako na shida.
Enda kule uone kwamba jinsi watu wamekatwa miguu. Wengine hawana miguu, wengine hawana mikono, wengine hata hawana macho. Hapo tu mtu afanye hivi. Flora, ni wewe umekuja, unasemaje? Yaani anatamani kuona lakini hawezi. Anatamani kutembea lakini hawezi. Lakini wewe ubora umepatiwa kila kitu. Usije ukaambia Mungu ana shida, atakuzidishia shida. Maana unaomba ikuje, naye itakuja. Lakini unaposimama katika maombi, basi una heri, utapiganiwa na Mungu. Maana anajua hitaji yako ni gani. Anajua moyo wako unahitaji nini. Anajua unataka nini katika moyo wako. Mwacha Mungu akupiganie. Uende kwamba mzee wako, kuna wamama wengine mahali hapa, wazee wao walikuwa ni wazee wa kujitolea. Wazee walikuwa wanasimama, hata nakwambia sasa, mwana bibi yangu, unapoenda kanisani ndio hii sehemu yangu ya 10. Lakini mama mzee imetoka kwa mzee na kuja kanisani na amesema hii ni sehemu ya 10, anasema tutaona, anaweka kwa mfuko, anajibajetia, anasema hii ni ya mama yangu, nitapeleka nyumbani. Itakudai mpendwa, itakudai. Sadaka fungu inazungumza. Halafu nasema bado nitapiganiwa na Baba. Mungu gani atakaye kupigania? Na mbali ile utekeleze majibu yake, mbali ile wewe uliishi kulia tu. Nini? Sina. Sina. Hata Mungu anakuangalia. Anasema mwanangu, nimempa macho na vitu vyote vya mwili anavyo. Unajirudisha chini. Aliyeokoka na kuitanishwa kwa jina la Mungu anajua siri ni nini kwa Mungu. Siri ya Mungu ni kujitolea. Siri ya Mungu ni kujitolea wewe mwenyewe. Na hata mwingine yule ambaye ana na hata kuja mahali hapa na hata pange viketi, basi ametoa sadaka zake kwa Mungu, lakini fungu hajatoa. Sema amen. Hii ni kazi ya sadaka. Unapojitolea ni kuosha mahali hapa. Hii ni moja ya sadaka umejitolea, lakini fungu naye Mungu anakuambia bado hujatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo unabakia ni ndani yako wewe na Mungu. Waliopiganiwa na Mungu, Mungu usimame nao. Wanaopiganiwa na Mungu utengeneza njia pasipokuwa na njia. Tukubali kupiganiwa na Mungu. Tukubali tuone utukufu wa Mungu. Tukubali mwaka huu mambo uliyoyafanya miaka zilizopita. Wacha mwaka huu uwe mtu mwingine tofauti. Wacha piganiwe na Mungu kuanzia leo. Wacha njia zako zinyoroke. Wacha kuwa mtu wa kujililia saa zote ya kwamba mimi ni mtu ambaye sinanga, mimi ni mtu ambaye utaishi kwa madeni dada yangu, utaishi kwa zile vitu hautaweza. Kubali upiganiwe na Mungu. Kile chako uko nacho kidogo, share na Mungu. Share na Mungu. Sema amen. Share na Mungu uonekane kwamba kama Mungu hawezi kukubariki. Tunakosa kufunguliwa leo, tunasema tunapiganiwa na Mungu. Kesho yale yanatoka ni mengine tofauti. Kesho yale yanatoka uko tayari kwa mikono. Yale kesho yanatoka uko tayari, hata yule mwingine unaweza mwambia maneno yote. Wacha tupiganiwe na Mungu. Tupiganiwe na Mungu, tutaona utukufu wa Bwana.
Oh, kijito cha utakaso, Hey, hey. Kuoshwa humo Namsifu Yesu, namsifu Yesu, namsifu Yesu.
Namsifu Yesu, namsifu mimi.
Oh, kijito Talabajaka. Mayandelele babo.
Heshima na adhama Bwana ni zako.
Bwana, Bwana, Bwana.
Utukufu e Bwana ukurudie wewe pekee,
Wastahili,
uliyejivika heshima iliyo juu. E Bwana,
wastahili,
tunakuadhimisha siku ya leo, tunasema pokea utukufu wote.